Hakuna watu ambao wananichefua mimi kama hawa wanaume wanaopaka sijui MKONGO. MKONGO sijui Mjerumani, sijui Mfaransa, sijui. Unapaka MKONGO, unampakia mtoto watu MKONGO. Kakufanya nini? Kakukosea nini? Una shida naye gani? Mpaka unampakia MKONGO mtoto wa watu. Mivumbi sijui hiyo. Wengine wanaita mitumbako, sijui mivumbi, miugoro. Kakufanya nini? Eh? Mtoto wa watu anajilegeza, wewe anamaliza miundombinu yote ya serikali yake ya kichwani. Wewe upo tu sura ngumu, hata dalili huna. Eh? Shida gani kwanza? Unataka nini? Ugundue nini mpaka unampakia mtoto watu MKONGO? Kala kiasi gani hasa? Au ndo nauli, vocha, bando, hela ya chipsi kuku ndo unampakia mtoto watu MKONGO? Yaani mimi natamani hiyo siku hiyo unapaka MKONGO afu Mungu anawalani wale wanapaka MKONGO wote, Mungu anawalani linakuwa refu kama mkanda. Yaani akitaka kuvaa na vaa na mkanda, unauzungusha mkanda. Yeye mwenyewe ndo imrudie yeye mwenyewe huyu mwanamume. Mtoto watu yuko vizuri kabisa, mama mahaba yote anajimaliza, anajimaliza, anajimemenda, anajimemenda. Ukimwangalia mwanao hata dalili ya kusema huyu sasa hivi anaenda Mbagala Kizuiani hana. He! Kila ukimwangalia jasho linakula jasho lina chumvi, matokeo yake unaona jasho kali na ndimu. Make baba anatoa jasho, mama unakula ukiachama unakula jasho mpaka basi. Mtoto watu unamsugua kama stiliwaya, umeshika sufuria na stiliwaya unavyomsugua. Wewe umemzaa wewe yule. Akimaliza hapo mtoto wa watu kabaki yau kakapigwa na radi vipi kwani? Shida gani? Eh? Unamfanya kama hivyo mwenzio. Wewe tambua vile unavyomfanya vile, kapata kichefuchefu yule. Akitapika lazima atapike maini. Kwa sababu vitu vyote vinakuja juu, heka heka unayompa. Eh? Shida ni nini? Tatizo ni nini? Mbona nakuwa na tabia za ajabu? Huo ushamba. Mimi siwezi kusema mimi Kidawa mshamba hata kidogo. Mimi sio mshamba bwana. Lakini hivyo vitu ambavyo mnavifanya nyinyi wanaume, huo ni ushamba. Kwa sababu unajichosha mwenyewe. Misuli unaiua mwenyewe. Kila kitu unakiharibu mwenyewe. Sasa unamchosha mtoto watu akitoka pale uongo anaenda nyumbani kwake anabandika maji yake ya moto vu vu vu, mchezo umeisha. Haya kwako wewe. Mbicho umebakia mkubwa mwekundu. Yaani natamani kama vile yani siku hiyo hiyo linatoka tuna kule nje. Limekatika limebakia kipisi. Mimi naniuzi kweli mijana ya design hii jamani. Mtoto wa watu kaku, yani kajilegeza kabisa. Anamaliza vitu vyote alivyofundishwa na Somo Kidawa. Unaenda kumpakia MKONGO wewe mzima, alafu utasema mtoto hajui kuna nini? Hajui mapenzi, hajui mahaba. Wewe ndo hujui, wewe ndo mshamba. Usijielewa. Hii tu la kwanza ninasema wanawake, hebu tujiangalie jamani eh? Maana twendeni mbele na kurudi nyuma. Mwanamke ile tulivyokuwa na uzoefu na wanaume. Mara ya kwanza tu aka dakika 5 nyingi. Kimya, kindu, feni tu pa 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 pa. We yupo tangu muda wote, yupo tu. Yupo tu. Yupo kama anacheza rede, kama anacheza matipwi, kama michezo yote unamaliza. Liangalie vizuri mama. Wewe ukiona leo mpaka dakika zako 10 bado wewe lishushe. Lipute. Toka bwana, usinitoe roho mimi.